Naam, mfuatiliaji wa NARD TV na imani kabisa mzima wa afya. Leo nimewaibukia wazee wa Ujaulamba Tarumbeta ndani ya PK Sport Lounge, nimewabamba leo. Huyu hapa unamuona mbele yako ni mshikaji ambaye ni anapiga sana ngoma, anachanganya sana mikono mbalimbali. Anaitwa, atajitambulisha mwenyewe ili umsikie, maana umeona kuna vitu na viposti ngoma nini. Leo nimeamua kumpata mwenyewe. Bwana, inakuwaje?
Bwana, kama kawaida.
Godi godi.
Godi godi.
Unaweza ukawaambia watazamaji wa NARD TV ukajitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Duke Ujaulamba, mfalme wa matarumbeta kwa kipindi hichi unachokiona.
Duke Ujaulamba, mfalme wa tarumbeta.
Matarumbeta ya.
Kwa unataka kuniambia watu wote wale matarumbeta ambao watu wengine wanaopiga tarumbeta kwamba wewe unawakalisha?
Yaani kipindi hichi hakuna anayesumbua.
Hamna anayesumbua?
Hakuna anayesumbua.
Mbona kuna makundi mengi, Kiroboto, nani nani makundi.
Yaani ipo hivi, ukimtoa marehemu ambaye katangulia mbele zake, hakuna anayesumbua zaidi yangu.
Marehemu ambaye ulitangulia kwamba wewe ndio unafuata.
Mimi ndio ninayefuata.
Changamoto zake katika haya mambo ya kupiga ngoma nini, changamoto ni nini hasa?
Changamoto zipo nyingi ambazo zinahusiana na hizi kazi. Zipo nyingi, siwezi nikaorodhesha zote.
Kwamba kwanza umeoa?
Hapana, hapana.
Hujaoa?
Eh.
Na mchumba?
Yeye anatarajia kuoa.
Anatarajia kuoa?
Yeah.
Mama watoto anakubali hizi shughuli ambazo unazozifanya?
Amekubaliana nazo kwa sababu kanikuta kwenye sanaa hii na bado kalizia yani.
Katika kundi lako wewe una watu wangapi ambao unawaongoza?
Bana, na watu kama 8 hivi.
Wangapi?
Na watu kama 8 hivi au 9.
8 au 9.
Yeah.
Na miliki na warembo ndani.
Yeah.
Na madada pale naona wanakatika hatari. Una hata siku moja ukadata na mmoja ukataka kutembea naye?
Hapana.
Na vipi serikali inakuwaga inakataza sana katika mambo ya kukatakata viuno, kuonesha kama hivyo? Changamoto zake nyinyi zinaonaje au nyinyi mna vibali hasa?
Changamoto zake zipo na sisi vibali kundi kama kundi Ujaulamba limesajiliwa BASATA unavyoliona.
Tayari kumbe mmesajiliwa BASATA.
Yaani BASATA hatujua, serikali nzima tujua kama Ujaulamba Tarumbeta bendi. Maana sio tarumbeta, ni bendi.
Ujaulamba Tarumbeta ni bendi.
Bendi.
Kama kuna watu wengine wa mtani mtani huko wanajibia ibia.
Hao wa mtani mtani achana nao.
Sasa una kitu gani cha kuambia watazamaji wa NARD TV kwamba wakitaka kukupata wewe katika shughuli zao mbalimbali hususa katika masuala ya bendi, matarumbeta ambayo nyinyi mnapiga, watakupatia maeneo gani?
Bwana, mtu akitaka kutupata sisi anakuja pale Kiwalani au kwa namba 0693 43 16 45.
Bwana, umetisha sana. Rudia tena tena hiyo namba.
0693 43 16 45.
Bwana, shukrani sana. Umesema unaitwa?
Naitwa Duke Ujaulamba, mfalme wa matarumbeta.
Duke Ujaulamba, mfalme wa matarumbeta. Mfalme wa matarumbeta. Bwana, shukrani sana. Na mimi nimeenjoy sana kukuona. Nimeona mikono yako pale ulipokuwa unapiga zile ngoma, na imani hata watazamaji wa NARD TV wakiona wataona balaa lako. Na imani vile vile sidhani kama utakosa kupata issue mbili tatu kupitia NARD TV.
Ndio, hiyo haina shida. Na mimi nashukuru tena kwa kujua na wewe.
Bwana, poa poa, shukrani. Poa poa.